Nawakumbusha kuna barua, kama sio barua ni message. Mlitumiwa message ya kuziba nafasi zilizo wazi.
Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Kanyuka TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari zetu. Wanachama pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tarime mjini wameendelea kuonesha mshikamano na kujitolea kwao katika kuimarisha chama hicho. Hii ni baada ya kufanikiwa kufanya ununuzi wa takriban viti 120. Viti hivyo ambavyo vitatumika katika shughuli mbalimbali za ofisi ya jimbo.
Haya, na sisi tusimame huku ili picha ikichukuliwa. Peoples! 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 Wanachama, hongereni sana kwa kununua viti zaidi ya 100 kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Mungu awabariki sana.
Hatua hiyo inaelezwa kuwa ni sehemu ya mikakati ya kuboresha mazingira ya kazi pamoja na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya kisiasa na ya kijamii ndani ya chama. Viongozi wa jimbo hilo wamepongeza juhudi za wanachama hao, wakisisitiza kuwa ushirikiano na uzalendo wa namna hiyo ni muhimu katika kukijenga chama hicho kiwe imara, chenye misingi na uwajibikaji pamoja na uwazi.
Ndugu yetu Kaunya, Yohana Kaunya ndiye katibu wa kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Yeye ndio katibu. Ametoka gerezani, baada ya siku chache anaenda kazini. Hii boss.
Akizungumza leo, mwenyekiti wa chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tarime mjini, amewataka wanachama wote kuendelea kuzingatia maadili ya chama pamoja na mwongozo wa kikatiba katika utekelezaji wa majukumu yao. Amesisitiza umuhimu wa nidhamu, uwajibikaji pamoja na kuheshimu sheria za chama hicho ili kuepusha migogoro isiyo lazima na kulinda taswira ya chama mbele ya jamii. Aidha, amebainisha kuwa kila mwanachama anapaswa kuwa mfano bora katika jamii kwa vitendo na kauli, huku akihimiza mshikamano na ushirikiano ili kufanikisha malengo ya chama hicho kwa ujumla. Kwa ufupi, viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tarime mjini wameonyesha jitihada za kuimarisha chama kwa vitendo, huku wakikumbushwa kuzingatia maadili, sheria na uwajibikaji katika shughuli zao za kila siku. Mtazamaji wa Kanyuka TV, usahau kusubscribe kwa habari zaidi kila siku.
Na wamesema na sisi tuanze kufanya hivyo hivyo ili tuhakikishe kazi ya chama inasonga mbele. Hivyo hivyo kwenye matawi, baada ya nyie kwenye kata kumaliza hiyo kazi, kwenye matawi wasimamieni, wazibe nafasi zilizo wazi. Na sisi huku jimbo kuna nafasi zilizo wazi, tutaziba muda si mrefu nafasi hizo. Sasa hivi tunaanza kazi. Mtanisamehe sana, sitakuwa ile sauti mliokuwa mnafikiria. Sitakuwa sauti ile mliokuwa mnafikiria. Ukifanya kosa tunakwenda kwenye katiba, tunakuonyesha kosa lako. Ukiomba msamaha, ukiridhia tunakusamehe ama tunakuchukulia hatua. Awaye yoyote tutafanya hivyo, kwa sababu tulikuwa na wakati mgumu hapa nyuma. Sasa tunakwenda kuanza kufanya kazi. Kila mmoja ajisimamie, kila na mkutano mkuu uliomchagua awajibike. Mwisho niwashukuru sana wanachadema Tarime mjini. Leo ni siku ya furaha kwetu. Moja, viti mlivyokaa vyote mmevinunua nyewe wenyewe, ndio sio? Jipigieni. Kabla sijakaa, mlichanga mara ya kwanza 1,040,000 ambazo kikao cha mwisho hapa tulikubaliana, si ndio? Na tukawaambia tulichukua shilingi 50,000 tukapeleka mkoa. Mnakumbuka?
Kwa ajili ya huyo Kaunya na wenzake 20, tukapeleka kule kwa ajili ya kumsaidia naye atoke ili aje kwenye mapambano. Lakini siku ya mwisho ya kikao hapa tulichofanya cha kamati tendaji, kuna kata ambazo zilileta fedha. Baada ya kuleta fedha hizo, tukawa na shilingi 1,211,011.